Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina al-amin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibuni sana wapenzi watazamaji katika kipindi chetu hiki cha Tafsir al-Ushr al-Akhir, tukiwa tunazungumzia masala ya ahkam. Tulizungumza katika kipindi kilichopita kuhusiana na masala ya hedh na istihadha, yani hukum zinazoambatana na hedhi na hukum ambazo zinazoambatana na damu ya istihadha. Damu ya istihadha ni damu ya ugonjwa ambayo inayotoka kwa mwanamke. Leo Mwenyezi Mungu akipenda tutaendelea kuzungumzia masala haya haya ahkam katika kipengele cha pili ambacho kinachozungumzia masala ya nifasi. Tutazungumza kwa ufupi hukumu ambazo zinazoambatana na nifasi kwa mwanamke ili aweze kujifunza na kuweza kuwa na maarifa, kuona kwamba hali fulani ikimtokea kipi cha kufanya na ni lipi la kufanya. Na hii ndugu zangu katika imani ni katika ubora wa kipindi hiki, kimekuja kukueleza mambo mengi katika ahkam za Kiislamu. Swali la kwanza ni kwamba ikiwa kama mwanamke amezaa kisha hakuona damu, mwanamke kajifungua alafu hakutokwa na damu ya uzazi, hukumu yake nini? Inaweza ikawa ni uzito, lakini ni wanachuoni wanakuwa wanaeleza mambo ambayo ni akiba, kama itatokea basi namna ya kufanya ni vipi. Na wakati mwingine mwanamke inaweza ikatokea akazaa kwa operation, akafanyiwa upasuaji alafu akawa ametolewa mtoto bila kutokwa na damu katika sehemu zake za siri. Katika hali kama hiyo, kama itatokea, hukumu yake inakuwaje? Ni kwamba la taakhudhu ahkama nifasa. Ikiwa kama mwanamke atakuwa katika hali kama hiyo, basi hatachukua hukumu ya mwanamke mwenye nifasi. Wala yajibu alaiha alghuslu, wala si wajibu kwa mwanamke kama huyo kuoga josho la nifasi. Wala yantaqidhu siyama, na kama mwanamke atakuwa amefunga basi somu yake itakuwa salama na somu yake haitaharibika kama mwanamke atazaa bila kutokwa na damu ya nifasi, kwa picha ambazo tumezizungumza kabla tujaeleza hii hukumu. Na jambo lingine, idha raat alamatul wilada, iwapo kama mwanamke ataona alama za kujifungua. Alama za kujifungua zinajulikana katika njia ya uchungu, labda pengine maji yanatoka na vitu vingine, hukumu yake ni nini? Hapa anasema mataraha min damin wa miyahin, yale ambayo mwanamke anayaona kabla hajajifungua miongoni mwa damu, kutokwa na damu au kutokwa na maji katika sehemu zake za siri, ma alamin, pamoja na maumivu makali, kabla alwilada, kabla ya kuzaa, biwaktin, kwa muda mchache sana. Asema la yakhudhu ahkama nifasi bali istihadha. Biwakti, yani sio kwa muda mchache, yani kwa muda pengine wiki au siku tatu au siku nne au siku mbili, hapo kwa muda ambao ni mrefu, basi ile sio nifasi, badala yake inakuwa ni damu ya istihadha. Damu ya istihadha ni damu inakuwa inayotoka kwa sababu ya maradhi, ni damu ya ugonjwa. Kisha adamu alladhi yakhruju min almar'ati athnaa alwilada, ni ipi hukumu ya damu ambayo inayotoka kwa mwanamke wakati wa kujifungua? Sasa anajifungua na huku damu inatoka, hiyo damu hukumu yake nini? Asema hadha damu nifas, hii ndio sasa, hiyo ndio damu ya nifas. Walau lam yakhruju alwalad, hata kama mtoto atakuwa bado hajatoka, au kharaja ba'dahu, au ametoka, au kharaja, au mtoto ametoka lakini sio wote, baadhi ya viungo, labda pengine kichwa au miguu. Ala kuli hali, hiyo inakuwa ni damu ya nifasi. Wala yajibu qadaa salati marratan ala almar'ati fi hadha alwaqt, na wala si wajibu kwa mwanamke ambaye yuko katika hali kama hiyo kulipa zile swala ambazo zimempita wakati yuko katika hali ya kujifungua, kwa sababu ile inakuwa ni nifasi, na mwanamke akiwa katika nifasi haruhusiwi kuswali wala kufunga. Jambo lingine, mata yabdau addu ayami nifasi, ni wakati gani mwanamke anaanza kuhesabu masiku ya nifasi? Mwanamke kama anapata nifasi, ni wakati gani ambao anaanza kuhesabu masiku ya nifasi? Ni kwamba baada ma yanzilu ljanini, ni baada ya kuwa tu yule mtoto ametoka au ameshuka, min batni ummihi kamilan ila lardhi, baada ya kuwa ametoka kutoka katika tumbo la mama yake, yani amezaliwa mzima, yuko hapo, basi hapo ndipo Inaanza kuhesabiwa siku ya kwanza katika siku za nifasi. Kisha swali lingine ni upi uchache wa nifasi? Uchache wa nifasi bi maana mwanamke ambaye ana nifasi anaweza akakaa siku ngapi chache, yani uchache wake ni kwamba uchache wa siku za nifasi ni muda mdogo sana. Asema hakuna mpaka wa uchache, inaweza ikawa siku moja, inaweza ikawa masaa, inaweza ikawa madakika. Kama itatokea basi mwanamke, kama itatokea labda pengine baada ya dakika 10, dakika 20, baada ya lisali moja, baada ya siku moja, kama damu ile ikikatika, basi ni wajibu kwa mwanamke kuoga nifasi na kutekeleza ibada zote ambazo zilikuwa haruhusiwi kuzitekeleza akiwa katika nifasi. Pia jambo lingine, akthar mudatu nifas, wingi wa muda wa nifas 40 yauma, ni siku 40. Fa idha zada lam yultafat ilahu, ikiwa kama siku zitazidi zaidi ya 40 bado mwanamke anatokwa na damu, ile iliyozidi haihesabiwi, ile iliyozidi haihesabiwi. Manake anatakiwa mwanamke akifikisha siku 40 aoge, baada ya kuoga aendelee na majukumu mengine ya ibada kama kawaida. Asema man wadaat tawamaini au akthar, mwanamke ambaye amezaa mapacha au zaidi ya mapacha, labda watoto watatu, watoto wanne, watoto watano ikiwezekana. Kama mwanamke atazaa watoto mapacha ni kwamba ikiwa yule mwanamke amezaa watoto mapacha ataanza kuhesabiwa muda wa nifasi kwa yule mtoto wa kwanza ambaye aliyetoka, yani kurwa. Yule mtoto wa kwanza ambaye amezaliwa ndio muda wa nifasi unaanza kuhesabiwa. Ama yule wa pili anaweza akachelewa, anaweza akafanya hivi, anaweza ikawa hivi, lakini wakati huo tayari mwanamke ashaingia katika nifasi kwa kuzaliwa yule mtoto wa kwanza. Kisha anasema baada ya hapo kuna asema addamun baada sakti, hukum za damu ambayo inayotoka baada ya mwanamke kumwaga mimba. Mwanamke kumwaga mimba manake ni mwanamke kujifungua kabla ya wakati, labda mtoto ana siku 40, siku 30, labda pengine mimba ina mwezi mmoja, ina miezi miwili, miezi mitatu, alafu mwanamke akaangusha ile mimba. Ipi hukumu ya ile damu inayotoka kwa sababu ya kuangusha? Damu kama hii, ndugu zangu katika imani, ina hukumu takriban kama tatu. Hukumu ya kwanza ni kwamba ikiwa ile mimba ina siku 80 kushuka chini, yani kuanzia siku ya kwanza mpaka 80 au kuanzia siku ya 80 kurudi nyuma, ile inakuwa ni damu ya ugonjwa. Mwanamke akijifungua akiwa na mimba ya miezi miwili na siku kama 20 au miezi miwili na siku 20 taban, akiwa na miezi miwili na siku 20, ile mimba inayoanguka, ile damu sio damu ya nifasi, badala yake ni damu ya ugonjwa. Kwa hiyo mwanamke pamoja na kuangusha mimba, pamoja na kutokwa na damu, anatakiwa aswali, anatakiwa afunge kama ataweza kufunga, na mambo mengine yaendelee. Asije akasema ana nifasi anasubiria siku 40 eti kwa sababu ya mimba iliyoanguka ikiwa na siku 80. Hiyo ni damu ambayo ni damu istihadha. Na kama itakuwa kuanzia 80, 81, 82 mpaka 89, bado ile damu ni damu ya ugonjwa. Ikiwa ni 80, ikiwa kuanzia siku ya kwanza mpaka 80, ile ni damu ya ugonjwa. Ama kuanzia 90 kwenda mbele, ile damu inayotoka inakuwa ni damu ya istihadha. Maana yake ni kwamba mtoto anakuwa tayari ana miezi mitatu. Ana miezi mitatu. Kwa hiyo mtoto akishakuwa na miezi mitatu tayari ameshaanza kuumbwa, vile viungo vinakuwa vinaonekana na nini, anakuwa ni binadamu, isipokuwa tu anasubiria mwezi wa 4 kwa ajili ya kuja kupuliziwa roho. Kwa hiyo mtoto au mimba inayoharibika ikiwa na miezi mitatu au siku 90 kuendelea, ile damu inayotoka kwa mwanamke ni damu ya istihadha. Kwa hiyo atatulia, hata swali, hata funga mpaka ile damu itakapokatika. Damu ile ikikatika, mwanamke ataoga na ataendelea na kutekeleza ibada kama kawaida. Jambo lingine ni kwamba baina ya 80 na 90 mtoto ile mimba ina kuanzia 81 mpaka 90 hapo Hapa katikati labda ina siku 85, 87, 88, hukumu yake nini? Hapa wanachuoni wanasema hukumu ya damu kama hii inaangaliwa kile kilichotoka, kinaangaliwa kile kilichotoka. Ikiwa kama kilikuwa kimeshaumbwa, kinaonekana kwamba ni binadamu kabisa, ni kiumbe, basi ile damu inakuwa ni damu ya ugonjwa, ni damu ya nifasi. Na kama itakuwa ni kimnofu tu, damu na nini, basi ile damu inayotoka inakuwa ni damu ya ugonjwa ambayo haimziwii mtu kutekeleza sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile swala na funga na mambo mengine. Haya ni mambo ambayo yaliyokuja kuhusiana na mwanamke kuangusha mimba, ikawa ile mimba ina siku 80 au ina siku 90 au iko kati ya 80 na 90. Bila shaka utakuwa umefahamu nini cha kufanya kama hii hali itatoka kwako wewe, itakutokea wewe mwanamke wa Kiislamu au itamtokea rafiki yako na mwenzako, unaweza ukampa mwongozo ni kipi cha kufanya katika hali kama hiyo. Pia masala ya mwisho katika masala ya nifasi ni kwamba idha tahurat athnaa 40 thumma awadaha dam qabla tamamiha, ikiwa kama mwanamke amejifungua alafu ile damu ya nifasi ikakatika kabla hajafika siku ya 40, alafu akaoga mwanamke akaendelea na mambo yake na ibada, alafu kabla hajafika siku ya 40 ikatoka tena ile damu kwa mara ya pili, nini cha kufanya? Asema ma taraha almar'atu min at-tuhri athna 40 nifas. Asema kile anachokiona mwanamke baada ya kujitoharisha ndani ya siku ya 40 nifasun, asema hiyo ni nifas. Wa huwa tuhurun taghtasilu almar'atu laha wa tusalli wa idha awadaha athna 40 fayakhudh ahkama nifas. Asema kama ikiwa mwanamke amejitoharisha labda baada ya mwezi mmoja, yani siku 30, au damu yake ya nifasi imekatika baada ya siku 20, ile mwanamke anatakiwa kuoga. Baada ya kumaliza kuoga ile nifasi na kuendelea na ibada zake kama kawaida. Ikiwa ile damu itarudia tena kabla ya zile siku 40 hazijaisha, mwanamke atasimama, hatafanya ibada, hatafanya, kwa sababu hiyo ni nifasi ambayo imerudi kwa muda ambao hajatimiza au hajamaliza zile siku 40. Kwa hiyo mwanamke ambaye damu yake imekatika ghafla, labda pengine kwa muda mchache, siku 3, siku 4, ikija ikamrudia baada ya wiki au baada ya mwezi, katika hali kama hiyo mwanamke ile damu iliyorudi inakuwa ni damu ya nifasi. Kwa hiyo atajizuia mpaka itakapokuwa labda pengine zile siku 40 zimeshakamilika. Ikiwa kama zile siku 40 zimekamilika afu damu ikamtokea, ile damu inakuwa ni damu istihadha. Kwa mwanamke anatakiwa aendelee kufanya ibada na huku akifanya matibabu yake kama kawaida. Mpenzi mtazamaji, haya yalikuwa ni masail muhimu ambayo yaliyokuja katika nifasi, na tunaingia ndani ya kipengele kingine ambacho kinaitwa almar'atu fil islami, mwanamke katika Uislamu. Ni kipi ambacho amefanyiwa mwanamke katika Uislamu? Kabla tujazungumza mambo haya, kiukweli ni darasa refu ambalo lau kama mtu atazingatia au atalipitia katika vitabu vingi, utakuta kuna wanachuoni wametunga kabisa vitabu kamili vikizungumzia thamani ya mwanamke ndani ya Uislamu. Kwa haraka haraka ni kwamba mwanamke kabla ya Uislamu alikuwa ananyanyasika sana na akichukuliwa kwamba ni katika viumbe ambavyo havina thamani yoyote. Na lau wanawake wa sasa wangesoma historia yao kabla ya Uislamu, wangediriki ni jinsi gani, ni kiasi gani Uislamu umewanyanyua ukawafanya na wao wawe ni binadamu. Katika enzi za Ugiriki, enzi za Uhindini huko, enzi za Jahilia kwa Waarabu, enzi za wazungu huko nyuma, wanawake walikuwa wanachukuliwa kama vile ni chombo tu cha starehe. Unaweza ukamchukua ukaenjoy nayo, ukimaliza unatupilia mbali. Mwanamke alikuwa akifikia akiwa katika siku zake za hedhi, subhanallah, yani anajengewa kibanda kama vile mbwa pembeni kule, halafu haruhusiwi kula na watu wala kuishi na watu, analala huko huko, anakula huko huko. Huyo ndio mwanamke ilikuwa. Na sio hilo tu, katika zama za jahilia, katika nchi za Kiarabu ilikuwa kuzaliwa mtoto wa kike ni aibu, mpaka imethibiti watu kuwazika watoto wa kike wakiwa bado wako hai, eti kisa kwa sababu ya mtoto wa kike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza mengi kuhusiana na nyakati zilizopita, jinsi walivyokuwa wakifanyiwa wanawake, na mpaka akasema Wanaume wanapobashiriwa kwamba wake zao wamezaa watoto wa kike, basi dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, siku nzima uso wake unakuwa mweusi akiwa na hasira. Kwa nini? Kwa sababu wanahesabu kwamba mtoto wa kike ni aibu kwa familia. Na sio hilo tu, bali mpaka sasa hivi kumekuwa kuna unyanyapaaji mkubwa sana kwa watoto wa kike, hasa mwanamke ambaye labda pengine anazaa watoto wa kike tu. Inawezekana familia ikamtenga, wakamwona kwamba yale mambo anajifanyia mwenyewe kwa hiari yake. Lakini ndugu zangu katika imani, kitu ambacho sisi hatujui ni kwamba Mwenyezi Mungu ameweka baraka kubwa kwa watoto wa kike na akawapa thamani kubwa watoto wa kike, na hii inaonyesha ni jinsi gani mwanamke alivyokuwa na thamani kubwa sana. Mpenzi mtazamaji, tunapozungumzia nafasi ya mwanamke katika Uislamu ni jambo kubwa, yani ni mada pana sana ambayo inawezekana kwa vipindi vyetu hivi hatuwezi kuimaliza, lakini ni nukuu tu kidogo jinsi ambavyo mwanamke amethaminiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kunyanyuliwa daraja ndani ya Uislamu. Mwanamke baada ya kuwa wanawake walikuwa wanachukuliwa ni kama nguruwe tu au kama mbwa tu, kama kiumbe kisichokuwa na thamani ambacho wewe unaweza ukakifanya chochote, wala usiwe na wasiwasi wala usiwe na lolote. Mwenyezi Mungu alikuja akamnyanyua mwanamke pale ambapo alipofanya matendo ya mwanaume na mwanamke ni sawa, yani yale anayofanya mwanaume na yale anayofanya mwanamke katika ibadati zote ni sawa. Mwenyezi Mungu anawalipa sawa kulingana na imani, na wakati mwingine mwanamke analipwa zaidi kuliko mwanaume ikiwa kama atafanya ikhlas na atafanya ibada yake vizuri. Hilo ni la kwanza. Lakini jambo lingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka baraka kubwa kwa watoto wa kike. Yani mtu ambaye anaruzukiwa watoto wa kike, manake riziki yake inakuwa ni pana sana, na ndio maana Waarabu wenyewe siku hizi wanasema asema al-inathu arzaqun, kwamba watoto wa kike ni riziki. Yoyote ambaye ameruzukiwa mtoto wa kike riziki zake zinakuwa pana sana, na Mwenyezi Mungu amebariki katika kizazi cha kike baada ya kuwa kilikuwa wanafanyiwa unyanyapaaji. Ukiangalia mitume alayhi salatu wassalam, kuanzia kwa mama yake Yesu, wakati mama yake Mariamu imraat Imran, wakati alikuwa na mimba alitoa nadhiri kwa kusema, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nimeweka nadhiri katika tumbo langu kwamba azaliwe mtoto, kwamba akizaliwa mtoto wa kiume awe ni mpiganaji katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadaye Mwenyezi Mungu akataka kubatilisha ada za kuamini kwamba watoto wa kiume ndio watoto bora. Yule Imran, mke wa Imran akazaa mtoto wa kike. Alipozaa mtoto wa kike akasema yule mwanamke alipokuwa amejifungua akamwambia, Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa nimeweka nadhiri ya mtoto wangu kama atazaliwa mtoto wa kike, mtoto wa kiume, basi awe mimi nimtoe katika fi sabilillah. Lakini akasema walaisa dhakaru kaluntha, lakini mwanaume so kama mwanamke. Yeah? Wa inni samaituha Maryam, na mimi nimemuita Maryam, mpaka mwisho wa aya, maneno aliyosema mke wa Imran. Lakini subhanallah, angalia ni jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyobariki ile dua ambayo aliyoiomba Imraat Imran kumwombea mtoto wake aliyekuwa tumboni, baada ya kuwa alikuwa hajui kama ni wa kike au ni wa kiume, akaweka nadhiri kwamba kama atazaliwa ni wa kike, kama atazaliwa ni wa kiume. Mwanamke huyo huyo amekuja kuzaa kiumbe bora ambaye ni kiumbe ambaye ni Mtume alayhi salatu wassalam, ambaye ni Isa au Yesu alayhi salatu wassalam. Isa huyu amekuwa ni Kalimu Rahman, ambaye ni mtume pekee aliyekuwa anazungumza na Mwenyezi Mungu direct, moja kwa moja, na ni mtume ambaye amewekwa katika wale 5 star katika mitume, ulul azmi minar rusul. Kwa hiyo sio tu kwamba kheri na baraka ziko kwa watoto wa kiume, lakini hata watoto wa kike wana kheri kubwa. Mtume alayhi salatu wassalam alizaa watoto wengi wa kike, akianza na wa kike wa kwanza, wa pili wa kike, wa tatu wa kike, mpaka wa nne wa kike. Hii inaonyesha kwamba watoto wa kike sio tatizo, bali watoto wa kike ni sehemu katika watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa na kuwaruzuku roho nyepesi yenye mapenzi ya kweli kwa wazazi wake. Ndugu zangu katika imani, na sio hilo tu, Mwenyezi Mungu alipokuja kuzungumzia jinsi anavyowaruzuku waja wake watoto, akazungumza kwamba yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu liman yashau aqiman. Mwenyezi Mungu alipokuja kuzungumza kwamba ufalme wake jinsi anavyowaruzuku watu watoto, akasema yahabu liman yashau inatha, Mwenyezi Mungu anawapa bure wale anaowataka katika waja wake watoto wa kike. Kwa hiyo kaanza kutajwa mtoto wa kike kabla ya mtoto wa kiume, kisha akataja wa pili, wayahbu liman yashau adhukur, na Mwenyezi Mungu anampa yule anayemtaka na mtoto wa kike, au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha. Katika kuwachanganya sasa, Mungu akaanza wa kiume na akaanza wa kike, lakini katika kutoa mwanzo kabisa akaanza kutaja watoto wa kike kuonyesha kwamba watoto wa kike wametukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Uislamu. Lakini sio hilo tu ndugu zangu katika imani, imekuja hadithi inayozungumzia ubora wa kuwalea watoto wa kike mpaka wakafikia baligh na wakafikia kuolewa, kwamba yule mwenye kuruzukiwa watoto wa kike wawili akawalea vizuri mpaka wakabaligh wakaolewa, mtu huyo na Mtume alayhi salatu wassalam atakuwa peponi kahataini, kama vile hivi vidole viwili, bimaana watakuwa karibu sana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, wanachuoni wanasema hapo si tu watoto wawili wa kike, bali hata mtoto mmoja ukimlea vizuri mpaka akaolewa, basi wewe unapata daraja hiyo. Kwa hiyo ikiwa mmoja unapata daraja hiyo, wawili unapata daraja hiyo, basi zaidi ya wawili na watatu, kila wanapoongezeka ndipo unapopanda na kuzidi baraka. Nitoe nasaha tu kwa wewe mzazi ambaye unamiliki zaidi ya mabinti au unamiliki binti, usiridhike kukaa naye ukamwangalia ukamuona ukafanyaje. Fanya bidii, fanya juhudi za kuweza kumwozesha ili uweze kupata dhamana ya ile pepo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisema. Kwa hiyo kuna baadhi ya wazee wanakuwa ni embargoes, ni viziwizi, wanakuwa ni vikwazo kwa watoto wao wa kike kuweza kuolewa, ima kwa kutoa kuwapa nasaha bora, kwa kutoa kuwahamasisha, kwa kutoa kuwatafutia waume. Badala yake wanawafanya wanaume wale watoto wa kike ndio waende wakatafute waume. Lakini abadan dini yetu ya Uislamu imefanya kwamba mume atafutwe pia na baba, kwa sababu baba yeye ndio anayezunguka anayehangaika. Kaka wa binti naye pia ahangaika zunguke kuwatafutia dada zake waume waliokuwa bora katika vijana ambao wanaonekana wana mustakbali mzuri, wana akili, wana swali, wameshika ibada, wameshikamana na sunna wa hakadha. Badala yake mwanamke akienda kuhangaika kutafuta kwa sababu ana shauku ya kupata mume, anaweza akawa ni zoazoa. Kwa hiyo akaleta wanaume ambao ni mapakapori, wasiojiweza wala wasiokuwa na dini wala wasioswali, hata nguzo za Uislamu hazijui. Na hiyo ni msiba iwapo kama binti yako utamuozesha katika hali kama hizi. Na pia niwape nasaha akina dada kwamba wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuchagua chagua sana mwisho wa siku unaingia katika balaa. Mimi nataka hivi, nataka handsome boy, nataka hivi. Inatosha mwanaume akawa ana akhlaqi njema na akawa anafanya ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha atakum man tardhawnahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Ni masharti mawili tu ambayo yanatakiwa yawe kwa mwanaume. Atakapokujilieni mtu ambaye mnamridhia dini yake na tabia zake, muozesheni, bila kuangalia huyu kwa hivi, mfupi, mrefu, mweusi, mwembamba, sijui ukoje, sijui ana 6 back kama ni 8 back, ana kama sijui vitu gani. Yote hayo ndugu zangu katika imani ni mambo ambayo yanaweza, ndio maana dini haikuyachukulia umuhimu kabisa. Dini imechukulia kwamba dini na tabia, kwa sababu uwe na mali ukiwa na dini na tabia maisha yatakuwa safi. Usiwe na mali ukiwa na dini na tabia maisha yako yatakuwa safi. Vile vile kwa mwanamke anapokuwa na dini yake, hiyo ndio rasilimali njema na nzuri ambayo anapaswa kila mwanamke wa Kiislamu kusifika nayo. Kwa hiyo dini yetu ya Uislamu imemnyanyua mwanamke katika nafasi kubwa sana. Lakini ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya vitu pia lazima tuvizungumze katika kuzungumzia nafasi ya mwanamke katika Uislamu. Mwanamke kama tulivyozungumza anafanana na analingana na mwanaume katika khairat na katika kufanya ibadat. Bimaana anapofanya mema mwanamke na mwanaume, Allah subhanahu wa ta'ala anawalipa sawa ibada zao na thawabu zao, kwa sharti kama watakuwa na ikhlas na watatekeleza vile ambavyo alivyofundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo lingine ndugu zangu katika imani, ikiwa kama mwanamke atakuwa ni mcha Mungu zaidi, basi anaweza akamshinda mwanaume katika uchamungu. Kwa hiyo bado nafasi ya mwanamke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya kuwa kubwa. Lakini jambo lingine, laha an tatluba haqqaha, ni wajib na ni haki kwa mwanamke kutafuta au kuomba au kufuatilia haki yake ikiwa kama itathibiti labda pengine amedhulumiwa.
Kwa kuwa mwanamke iwapo kama atadhulumiwa, sio tu kwamba yeye ndio wa kukaa ndani na nini, basi mimi nishaomba mwanamke. La, la, sheria imempa nafasi mwanamke aombe haki yake, au kama amedhulumiwa akashtaki mahakamani na sehemu yote. Kwa nini? Lianna alkhitabu dini, kwa sababu adilla za kisheria zilivyokuja zimekuja zikimzungumzia mwanaume na mwanamke pamoja, isipokuwa yale mambo ambayo yamewekwa ni maalum kwa ajili ya mwanamke na mengine yamewekwa kwa ajili ya mwanaume. Hayo hayawezi yakalingana baina ya mwanaume na mwanamke. Pia jambo lingine ni kwamba almar'atu laha wadhaifun takhusuha, mwanamke ana vitu maalumu vinavyomhusisha yeye kama yeye, na mwanaume pia ana majukumu yake ambayo yanamhusu. Kwa hiyo haijuzu Waislamu, haijuzu mwanamke kuvamia majukumu ya wanaume na wanaume kuvamia majukumu ya wanawake. Kila wawili watekeleze majukumu yao kama dini na sheria ilivyowafundisha. Pia jambo lingine ni kwamba ayi tadakhul fima yahusu al-akharin, mwingiliano wowote ambao unawahusu watu wengine, wakaja watu wengine wakaingia, mwingiliano wowote ambao ambao sio wa kisheria unasababisha kukosekana tawazun katika maisha. Yani lau kama mwanamke atavamia kufanya kazi za wanaume, basi kutakuwa hakuna uwiano katika maisha. Lau kama mwanaume atavamia kufanya kazi za wanawake, kutakuwa hakuna uwiano katika maisha. Mfano mdogo, masala haya ya saluni. Wanaume wamevamia saluni za wanawake. Unakuta wanaume wamo katika saluni za wanawake wanafanya shughuli za kike ambazo hawatakiwi wao kuzifanya. Mwisho wa siku naona kuna uhuni unatokea, kuna umalaya unatokea, kuna sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kuvunjwa. Kwa hiyo unakuta mwanaume wa Kimasai mapaja yako nje nje, alafu kamweka katikati binti mtoto wa kike au mwanamke, alafu anasukwa nywele. Bila shaka ni muonekano wa kiunyama kabisa ambao dini yetu na sheria yetu inakataza vitu hivyo kupatikana katika jamii. Vile vile tunaona wanawake jinsi gani walivyovamia majukumu na kazi za wanaume, ikiwemo kufanya kazi za kiume, mchanganyiko wa wanaume na wanawake. Badala yake mwisho wa siku unakosekana tawazun, bimaana ustadi wa maisha bora unakosekana. Mfano, kuna wanawake wanafanya kazi za ujenzi, mwanamke anakuwa anajenga nyumba kabisa, anabeba matofali, anafanya hivi. Kuna wanawake wengine wanafanya kazi za vibarua. Kazi za vibarua ni kazi za deiwaka, za saidia, yani saidia fundi. Kwa mwanamke wewe unakuta anachanganya zege, mwanamke anabeba mchanga, mwanamke anabeba kadha wa kadha. Kuna wanawake wengine wanafanya kazi za kiume za kuponda ponda zege. Mkono wa mwanamke unakuta umekauka, utasema ni ubao au ni mbao ile ya mitipori. Kiukweli hakuna tawazun. Bila shaka sidhani kwamba mume wa huyu mwanamke atapata kuenjoy na mke wake akiwa ni nyororo, akiwa ni mrembo, akiwa ni mzuri ndani ya nyumba yake, ili hali mwanamke huyo huyo ametoka kupiga vibarua. Kuna wanawake wanabeba mizigo. Subhanallah, ndugu zangu katika imani, ni mandhar mabaya ambayo hayatakiwi katika dini yetu ya Uislamu. Lakini tatizo ni nini? Hakuna uwiano katika maisha, ile tawazun imekosekana. Ima wanaume kupuuzia majukumu yao na kukimbia, au wanawake kupata tamaa ya kuweza kupata vingi na kutokuridhika na kile ambacho wanachotimiziwa na waume zao. Yote mawili ndugu zangu katika imani yanaweza yakapatikana. Kwa hiyo ni wajibu kwa sisi binadamu turudi kwa Allah tabaraka wa taala, tuangalie mfumo ambao Mwenyezi Mungu ametuwekea tuweze kuishi maisha bora. Bila kuangalia mfumo huo tukafanya kwetu kama tunavyojitakia wenyewe, bila shaka Waislamu, bila shaka tutaishi maisha ambayo hayana huruma, hayana upendo, hayana amani, lakini pia tutaishi maisha ambayo yana wasiwasi. Mwisho wa siku kila mmoja atakuwa anajitafutia mwenyewe kama vitoto vya bata. Hili jambo halitakiwi katika dini yetu abadan, wallahi halitakiwi, bali watu warudi katika dini yetu, waangalie Mungu amewaelimisha nini. Wanaume wamepewa majukumu ya kusimamia nyumba pale aliposema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi kwa wanawake. Kwa hiyo mwanaume uhisi kwamba wewe ni rijali, unapaswa kusimamia familia yako iwe bora. Mwanamke aangalie mambo ambayo Mungu amemwekea, awe ni raia kwa mali za mume wake, kwa vitu, watoto na mambo mengine. Ikibidi kufanya kazi, basi mwanamke afanye kazi zinazoendana na maumbile yake, isiwe ni kazi ambazo zinavunja heshima yake na kukosa uzuri wake, Lakini pia zisiwe ni kazi ambazo zinamfanya mwanamke akose muda wa kupumzika kwa ajili ya kumhudumia mume wake. Lakini ndugu yangu katika imani, mwanamke wa Kiislamu ukae ukijua kwamba kumhudumia mume wako ni moja katika jihadu fi sabilillah na ni njia miongoni mwa njia zitakazokufanya uingie peponi. Mpenzi mtazamaji, mwanamke katika Uislamu ni kipindi muhimu sana na ni kipengele ambacho tutazungumza vitu vingi ambavyo ni vya ajabu, pengine hujawahi kuvisikia, ambavyo vinavyoambatana na mwanamke. Nikualike katika kipindi ambacho kinachokuja. Tuishie hapa kwa haya tuliozungumza. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi.